Bwana, mambo vipi? Naitwa Andrew Baigezi Nehemia, karibu sana kuangazia masuala mazima ya kimichezo na burudani. Leo nakuletea simulizi fupi kabisa ya timu ya Young Africans ambapo saa chache zimebaki kuweza kuingia ulingoni kuwania nafasi ya kufuzu hatua ya fainali katika michuano ya CAF Champions League hapa barani Afrika. Na hii ni Baigeza TV. Bwana, Young Africans Sports Club ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Tanzania na washindi wa pili msimu uliopita ndani ya fainali ya CAF Confederation Cup. Wananchi, msimu uliopita mlicheza mechi bora sana, ila bahati mbaya mpinzani wenu akapata matokeo bora mbele yenu. Hiyo imepita na sasa mnataka kuandika historia mpya ya michuano ya CAF Champions League. Afrika kwa sasa imeshituka na watu wengi wameanza kutazama nini kipo kwenu. Ni wazi kwamba projekti yenu inavutia na inatoa matumaini makubwa sana kwa mashabiki na wanachama wa klabu yenu. Mwaka jana mmecheza fainali, kitu ambacho kuna timu nyingi tu zimeshindwa kufanya hapa Afrika. Simply ukweli ni kwamba muda huu mna timu nzuri ambayo ipo tayari kushindana katika michuano mikubwa ya Afrika kwa ngazi ya klabu. Miaka iliyopita timu haikuwa na nyakati nzuri sana katika michuano hii, ndiyo maana hata group stage mmeitafuta kwa miaka zaidi ya 20. Muda huu sio wa kuzungumzia historia nyingi zilizopita, bali kazi ni moja tu, kuitafuta nusu fainali ya CAF Champions League. Muda wa kufanya kile ambacho mlifanya mwaka jana ndani ya kombe la shirikisho, basi ndio huu wa sasa, na kupendeza kuona bendera ya Tanzania inapepea vizuri. Robo fainali ya mwaka huu ni klabu bingwa Afrika na mnacheza dhidi ya mabingwa wa hili kombe wa mwaka 2016 na si wengine bali ni Mamelodi Sundowns. Heshima yao ipo, ila Young Africans mnahitaji kucheza kibingwa kama msimu uliopita. Simu ziite kuanzia Kariakoo, Dar es Salaam mpaka Loftus Versfeld Stadium jijini Pretoria nchini Afrika Kusini. Ubora wenu siku ya Jumamosi ukazungumze pale Benjamin Mkapa Stadium ili kutuma salamu kupitia jiji la Dar es Salaam. Mwaka huu ni wakati wa Tanzania kucheza fainali ya CAF Champions League. Hizi kete mbili zina faida kubwa kwa nchi na lazima zitiki kwa usahihi. All the best Young Africans. Bwana, simulizi hii imeandaliwa na Oscar Evodius na sauti ni ya mtu mzima, mtu pole zaidi, Simple Man, nambari 0 mgongoni, Andrew Baigeze Nehemia. Usisahau kulike na kusubscribe Baigeze TV ili uwe wa kwanza kabisa.